Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikuhamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara ambao umepigwa siku ya hii leo ikiwa ni majira ya saa 10 kamili za jioni, ambapo mchezo huu umepigwa katika uwanja wa KMC Complex ambapo ni uwanja ambao wanatumia wekundu wa Msimbazi Simba kama uwanja wao wa nyumbani, na utakumbuka uwanja huu unatumiwa na timu tatu kwa maana Simba Sports Club, Young Africans pamoja na wenyeji KMC ambao ndio wamiliki wa uwanja huo, lakini pia ndio ambao na wao pia ni miongoni mwa watu ambao wanatumia uwanja huo kama uwanja wao nyumbani. Sasa leo Simba walikuwa katika ardhi ya nyumbani na walikuwa wakiwakaribisha maafande JKT Tanzania ambao leo wamejikuta wakipoteza kwa kichapo cha goli 1-0, goli likifungwa na Jean Charles Ahoua ambaye anafikisha magoli 7 mpaka hivi sasa, lakini pia akiweza kuifanikisha klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba kuendelea kubakia kileleni wakisogeza pointi 4 mbele ya wananchi Young Africans wakifikisha pointi 37 baada ya mechi 14 ambazo wamecheza na wakiendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Lakini goli ambalo Jean Charles Ahoua limefungwa dakika ya 94 ya mchezo, katika zile dakika za nyongeza ambazo zilikuwa na mwamuzi, basi aliweza kuwafungia Wekundu wa Msimbazi Simba goli kwa mkwaju wa penalty. Lakini pia tukio lingine ambalo lilikuwa limejiri katika hii leo ilikuwa ni Mohamed Bakari ambaye alikula kadi nyekundu, kwa maana alikula umeme baada ya kufanya madhambi ndani ya box, na mwamuzi hakuwa na hiana yoyote, aliweza kumpa kadi nyekundu Mohamed Bakari. Lakini nikukumbushe tu kwa upande wa vikosi ambavyo vilikuwepo vimeanza siku ya hii leo. Kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwepo Musa Pimpin Kamara golini, 2 alikuwepo Shomari Kapombe, 3 alikuwepo Nauma, 4 alikuwepo Abraza Kiamza, 5 alikuwepo Shemalon, 6 alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma, 7 alikuwepo Awesu Awesu, 8 alikuwepo Debora Fernandes Mavambo, 9 alikuwepo Leonel Ateba Mbida, 10 alikuwepo Elie Mpanzu, 11 alikuwepo Ladack Chasambi. Lakini kwa upande wa kikosi cha maafande wa JKT Tanzania alikuwepo Yakubu Selemani, alikuwepo Salum Salum, alikuwepo Wilson Nagu, alikuwepo Saidi Hamis, alikuwepo Bryson David, alikuwepo Hassan Kaparata, alikuwepo Najim Maguru, alikuwepo Edson Katanga, alikuwepo Gamba Matiko, alikuwepo Shiza Ramadhani Kichuya, alikuwepo Hassan Nasoro. Hicho ndio kikosi kwa upande wa maafande wa JKT Tanzania ambacho kilikuwa kimeanza siku ya hii leo. Lakini nikukumbushe katika msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara ambapo Simba Sports Club iko kileleni kabisa pale ikiwa amecheza mchezo 14 akiwa na alama 37, lakini Young Africans iko nafasi ya pili akiwa amecheza michezo 10 akiwa na alama 33. Nafasi ya tatu iko Azam FC ambaye amecheza michezo 15 akiwa na alama 33. Ya nne yuko Singida Black Stars ambaye huyu amecheza michezo 15 akiwa na alama 33. Nafasi ya tano yuko Tabora United ambaye amecheza michezo 15 akiwa na alama 25 pekee. Ni kutajia wa mwisho ambao wanashika mkia yupo Ken Gold ambaye amecheza michezo 16 akiwa na alama zake 6. Nafasi ya 15 yuko Tanzania Prisons, mechi zake 15 akiwa na alama zake 11. Hicho ndicho ambacho kimeweza kujiri katika msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara, wanarunyas wakiendelea kukaa kileleni, lakini pia wakiendelea kujitanua zaidi katika msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Tupe maoni yako kwamba nani unamuona akiendelea kusalia katika nafasi ambayo yupo mpaka hivi sasa, lakini pia unamuonaje, lakini pia unalionaje chama lako kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara? Inaweza ikashuka ama ikachukua ubingwa ama inaweza ikatia 4 za juu katika msimamo wa ligi kuu soka ya kandanda ya Tanzania bara. Hicho ndicho ambacho kinaendelea kujiri katika habari za kimichezo kwa siku ya hii leo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.